Na tukiachana na taarifa hiyo ni kwamba mwanamume mmoja mjini Malindi, kaunti ya Kilifi, ameunda mashine ya kipekee ya kunawia mikono. Mashine hiyo inatumika bila kuigusa kwa mikono ili kupambana na virusi vya corona. Mashine hiyo inatoa maji kwa kukanyaga kidude sehemu ya chini, huku sehemu nyingine ikitoa sabuni, kinyume na kawaida ambapo mtu hutumia mikono kufungulia maji, alafu ambayo hueneza uchafu na hata virusi kwa watumiaji. Mbunifu wa kifaa hiki Famau Mohamed amekuwa mstari wa mbele kulinda wakazi wa Kilifi na anafurahia kazi yake na kuchangia katika kupunguza msambao wa virusi vya corona.
Tunachukua sabuni, tunaosha mkono. Hata mimi mwenyewe nilikuwa nashindwa kwenda baadhi ya ofisi kuzitembelea kwa sababu ilikuwa ni sheria, lazima ujisafishe. Na mimi mwenyewe nilikuwa naogopa kushika mifereji kama ile, nikiangalia mwenzangu ameshika mfereji kama ule na mimi niende nishike, nilikuwa nashindwa kushika mfereji kama ule. Ndio nikakaa chini nikaona hapana, mimi lazima nifikirie kitu gani ambacho kinaweza kutusaidia sisi wananchi wa Kenya tusiweze kutumia mfereji mmoja. Ndio maana nikafika kuweza kuiunda mashine kama hii ambayo inaonekana hapa leo. Hata ukiwa ni nyumbani kwako, mfano uko na hoteli yako na hutaki kutumia watu watumie mikono, tunaweza kuja hata katika hoteli yako na tukafanya modification, badala ya watu kutumia mkono, wao wanatumia mguu na wanajisafisha hiyo. Halafu tunarudi kuosha kutumia maji ila ya kutumia mkono kugusa.